Na kabla ya kumleta binadamu alitayarisha kwanza yale masalihi yote ambayo yatamfaa binadamu, na kadhalika wanyama, na kadhalika ndege, na kadhalika mimea, na kadhalika samaki baharini, na kadhalika kila kilichoumbwa kilitazamwa kwanza kitakaa wapi na mwendo wake utakuwa vipi, maisha yake yatahitajia nini na nini itahitajia. Baada ya kukadiriwa kupangwa sawa sawa, ndo kikaletwa kitu, ikiwa jua, ikiwa mwezi, ikiwa nyota, wapi kitakaa, kitakuwa na mwendo gani, kitahitajia nini katika mwendo wake na maisha yake. Basi kila kiumbe Mwenyezi Mungu alikikadiria hiyo hivyo, alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada. Yeye ni Mola ambaye ameumba akafanya sawa sawa na alikadiria mwanzo, halafu akaongoa kila kiumbe kwa mujibu wa makadirio yale. Basi kila kiumbe kinakwenda kwa mujibu wa makadirio, mpaka damu ya binadamu ndani ya mwili imekadiriwa itapita wapi, wapi isafishwe, wapi itakuwa inakwenda na mwendo uwe vipi. Basi imekadiriwa mpaka damu ndani ya mwili. Katika kumiliki Mwenyezi Mungu alikokumiliki, amemiliki mpaka mapigo ya moyo wa binadamu, amemiliki mpaka mchupo wa damu yake unavyochupa kwenye mifupa yake, kwenye mishipa yake ya damu ile amemiliki yeye. Na akisema basi damu nyamaza usende, ndiyo kwamba damu imekwisha, haiendi tena. Hata kama utamkusanyikia mtu maspecialisti wangapi waliohusika na hususi za mbalimbali, huyu kwa ajili ya moyo, huyu kwa ajili ya mashikio, huyu kwa ajili ya macho, huyu kwa ajili ya hivi, na wote watashindwa, wameemewa, kwa sababu ufalme wa Mwenyezi Mungu unafanya kazi wakati huu, kwamba yeye ndiye mwenye kumiliki kila kitu.